Hii ni NiaMedia ikiendelea kukuletea mfululizo wa habari, uchambuzi na matukio mbalimbali. Moja ya taarifa zetu leo hii ni taarifa kutoka huko jijini Mogadishu nchini Somalia, ambayo inasema kwamba rais wa zamani wa nchi hiyo arejea tena madarakani. Hii ni NiaMedia, ili kuendelea kupata taarifa zaidi endelea kuwa nasi. Habari zaidi inasema kwamba rais wa zamani wa nchi ya Somalia aliyeshindwa katika uchaguzi wa mwaka 2017 amerejea tena madarakani baada ya kumpiku rais wa sasa katika kinyang'anyiro cha muda mrefu kilichoamuliwa na wabunge katika duru ya tatu ya upigaji kura. Aidha, Mheshimiwa Hassan Sheikh Mohamud aliyehudumu kama rais wa Somalia kati ya mwaka 2012 hadi mwaka 2017 ameshinda tena uchaguzi huo katika mji mkuu Mogadishu, wakati kukiwa na ulinzi mkali uliowekwa na mamlaka ili kuzuia mashambulizi makali ya wanamgambo wa itikadi kali wa Al-Shabaab. Mheshimiwa Hassan Sheikh Mohamud alisema kwamba, hapa namnukuu, linapokuja suala la chuki za aina yoyote niko tayari kuzitatua kama tu nilivyosema wakati natangaza kugombea urais mwanzoni mwa wiki hii. Hakuna kisasi wala ufuatiliaji wa kisiasa unaomlenga mtu yoyote. Nchi hii ina kanuni na sheria za kutosha, na kama tofauti zozote zitatokea tutapitia sheria zetu zilizotungwa na nchi hii. Aliendelea kusema kwamba ushindi huo ni wa watu wote wa Somalia na huo ni mwanzo wa enzi ya umoja, demokrasia ya Somalia na mwanzo wa vita dhidi ya rushwa, na kusema anaona kazi ngumu mbele yake baada ya kushinda urais huo. Duru ya kwanza ya upigaji kura ilikuwa na wagombea 36 ambapo wanne walisonga mbele hadi duru ya pili baada ya kukosekana mshindi aliyepata angalau theluthi mbili ya kura 328. Upigaji kura kisha ukaingia katika duru ya tatu ambapo ushindi wa zaidi ya nusu ya kura ulitosha kumchagua mshindi. Kumekuwa kuna hali ya sintofahamu na kusogezwa mbele kwa uchaguzi huko nchini Somalia kutokana na hali ya usalama kuwa ina changamoto za hapa na pale, hali iliyopelekea uchaguzi huo kucheleweshwa hadi mapema siku hizi tatu zilizopita. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako, naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna vile ipasavyo. Hii ni NiaMedia.